Unajua dem anaitwa Sara?
Sara yupi tena? Sara yupi tena?
Sara bibi yako.
Bibi yangu alikufa.
Saseni, hope mko poa. Manze leo nafanya kitu different. So, kuna huyu dem, she is not my friend. Ni I think tu ametoa namba yangu online, amekuja amenitext jana, anaitwa Sara, ako Gulf. So, ako na ameniambia ni bwana yake, wamekaa karibu 5 years cause wako na mtoi, mtoi bado ni mdogo, na demu ameenda Gulf kutafuta. Unaelewa vile mademu wana ni nyingi, wanatoka Kenya wanaenda Gulf kutafuta pesa. So ananiambia kuna vile anashuku huyu bwana yake, bwana yake anaitwa Pato. So akanipea namba, akakuja on my DM, akani DM WhatsApp, akanipea namba kama kawaida, akaniambia nipigie Pato njaribu kumkatia. Like sindio mimi sifanyangi loyalty test, loyalty test iko na wenyewe. So mi nikamwambia mi I can't do loyalty test, maybe tu ni prank, nimwambie namtaka ni nini, vitu kama tu hizo. So guys, I want to call Pato ni mprank, nimwambie namtaka, namba yake nimetoa Facebook cause hiyo madamu ameniambia namba yake pia iko live Facebook. So nataka kumwambia nimetoa namba yake Facebook. Yeah, tuone vile kutakuja hizi maneno kuja depending vile atani approach, vile mimi nitamu approach, then tuongee mambo nitajileta tu yenyewe. So guys, I want to do it. Let me call the boy anaitwa Pato. Tuone vile kutaenda, but nishaambia dem, mjui madem watu siku hizi wanarukwanga. Nimemwambia in case akirukwa asinikasirikie ama sijui ni nini, cause huyu dem ameniambia ameinvest sana kwa huyu bwanake, ameinvest sana. So guys, acha ni copy this number. Kama kawaida ni Mercy Junne. This is my prank show channel. So guys, please show your love by subscribing, like, comment, hizo vitu zote, and I love you so much. Let me do it. Kama pia unataka loyalty test, unataka pranks na nini, you can DM me. Nikakufanyia, si must kwa camera, pia naweza nikafanya behind the camera. So guys, I want to call the guy Pato. We see Brayo, hope what a cheat. Hope itakuwa positive. Let me do it. I have credit. Sikia kutetemeka.
Hello.
Sasa uko aje?
Poa. Niko fiti kabisa.
Naongea na Pato.
Hani Pato?
Yeah, unaongea na Mercy
Yes.
na nimetoa hii namba yako Facebook.
Ati unaongea na nani?
Mercy,
Yes, Mercy niambie.
nimetoa hii namba yako Facebook, nilikuwa tu kwa pite pite zangu kuangalia Facebook, then nikakutana na namba yako, nikaangalia profile yako ikanibamba.
Yes. Mhm.
So sijui kama unaweza kuja, uko wapi sahi?
Ah, actually saa hii niko mbali. Kwa nini unaniuliza hivyo?
Si unajua tu like sijui nikwambie aje. Okay, nimeona tu profile yako nikaona imenibamba, alafu nimeona hapo kwa hizo details umeandika uko single.
Yes.
So sijui kama tunaweza kutana tuongee.
Ah, single naye mimi niko single, lakini sasa unajua manake dadangu sijakufahamu, sijakujua yani eh. Yeah, niko single, mimi niko single right now, hata niko single penye niko sasa niko single, sina mtu yani.
Penye uko saizi.
Niko single manake penye niko.
Sasa mi uko wapi kwanza?
Eh. Okay, mimi niko Nairobi.
Side gani ya Nairobi? Kwa pia mi niko Nairobi.
Niko Lavington.
Lavington.
Yeah.
Sasa mimi by the way nimecrushia, nimeona DP yako, niko na mafoto zako ni nini, then the thing ilifanya sana nikukufie, nikaona uko single.
Yes. Mhm.
Yeah, nikaona tu unakaa poa.
Yes, mi yeah, niko single the way umesema hivyo.
Alafu ukanibamba.
Ah, bado sina mtu.
Hauna mtu?
Yeah, sina mtu kabisa.
So unaweza kuwa mtu wako.
If you don't mind.
Uko sasa si mi niko hapa nini? Niko hapa Greenspan.
Greenspan on your way to where? Jacaranda. Says hizo side, si ndio?
Yeah, kumbe unajua.
Najua huko huko napitanga pilika pilika zangu huko.
So sijui kama unaweza kuja tu nini at least tuongee.
Kukuja saa hii.
Eh, even I can send you my photos.
Yes.
At least ukikuja usikue like you don't know me. Yeah.
Okay, naweza come, but the problem is my sister,
Sasa
transport management sina, unaona, unaelewa, sina fare kunifikisha huko. Ningefika huko saa hii, lakini sasa unaona fare sina, ama itakuwaje?
Kwani ufanyi kazi?
Ha?
Haufanyi kazi?
Okay, mimi huenda kazi. Sasa kazi yangu inakuwa ile ya kulipa mwisho wa mwezi. Sasa manake time kama hiyo unapata like sina pesa, unaona, alafu nimeshtuliwa tu manze, sikuwa nimetarajia, unaona. Then labda ni Mungu, unajua mimi nimekuwa nikiomba sana Mungu manake nipate mpenzi, labda Mungu ndio anafanya maajabu, lazima nifike hapo sasa hivi.
So ni kutumia fare you can come sahi.
Actually hata ungenitumia Bolt, fare ya Bolt nikuja na Uber. So unaelewa jam nini kwa njia na hizi mati za njia sitaki, nataka nikuja direct.
Kwani Uber itafly?
Ah, unajua Uber ni ile haisimami, unaona inakuja continuously, lakini hizi mati unasimama stage kungoja watu na time na run, unaelewa? Acha wewe nitumie huu fare nichukue Uber nikuje.
Fare pesa ngapi?
From Lavington to, actually you can use your Google account, ni Google direction ujue fare ni ngapi, ama naweza wauliza waniambie fare ni ngapi sasa hivi tukiongea naye.
Kwani hujaitumia Bolt?
Na watumianga anatumia, but sasa unaona distance ya huko. Okay, actually inaweza kuwa like thao 3.
Tatu from Lavington to Jacaranda hapa Greenspan Mall, seriously.
Yeah.
Kwani wewe ni Slay King? 3000.
Yeah, nitumie 3000.
We, kwani Bolt gani nalipanga 3000? But then niko serious by that.
Wewe nitumie nikuje. Hata mimi niko serious.
Fanya hivi,
Hey.
Wacha nikutumie thao cause I'm very sure hata Bolt itakuwa more than 1000.
Yes.
Wacha nikutumie thao ukam.
Yeah.
Then kama unataka nikulipe pesa I will pay you cause I have money. Usimind about pesa because naona like unapenda pesa sana wewe.
Okay, issue yangu si eti unilipe, issue yangu ni nikufikie. Unaelewa?
Okay.
Yeah.
Sawa.
So wewe nitumie hiyo thao then nichukue Bolt ni come now.
Sahi sahi.
Na nitumie saa hii kwa hii namba tu.
So umesema uko single.
Ah, niko single, sina mtu mimi.
Eh, Pato.
Yes?
Unajua dem anaitwa Sara?
Sara yupi tena? Sara yupi tena?
Sara bibi yako.
Ah, bibi yangu alikufa.
Eh?
Bibi yangu alikufa miaka ya kitambo sana, simkumbuki hadi. Sara, bibi yangu alikufa, sina bibi madam, sina bibi.
Uko how old saizi?
Ah, saa hii niko 27.
Na we ni mjane.
Imagine.
So mwenye alikufa ndo jina yake ni Sara ama?
Eh, Sara, bibi yangu alikufa anaitwa Sara.
Uko serious?
Eh, niko serious, niko serious.
Sababu okay, mi hufanya pranks
Yes. Yes.
na kuna demu amenipatia hii namba, kwanza ameniambia ni bibi yako, akaniambia nikupigie cause alikuwa anakushuku hizi coming month, amekuwa anakushuku sana.
Aha. Yeah. Ah.
Na anaitwa Sara na ako alive. Mbona unasema ati amekufa?
Sasa hivi jioni umekuwa ukinipigia simu kwa kunifanyia pranks.
No, sasa unaona imekuja serious kwa sababu unasema bibi yako amekufa na ako hai na amenipatia.
Unanipigia simu kunifanyia pranks madam, unanifanyia mimi pranks mimi, unajua mimi ni nani?
No, amenipatia, unacheki nani Pato, amenipatia namba nikupigie simu. Nikuprank nione kama unaweza ingia box. Unaweza ingia box hivyo haraka, wewe ni mwanaume surely.
Sasa ulikuwa unanifanyia pranks mimi. Ah.
Pato huko. Nakata simu. Let me call him back again. Well, Can't even imagine. Sasa anasema bibi yake amekufa na Sarah ako woi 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 woi, hata nitatumia Sarah hii record. I don't know. Kinapata.
Madamu, acha kunisumbua, niko na shughuli, acha kunisumbua.
Sio tunakusumbua.
Madamu, unanisumbua, acha kunisumbua, niko na shughuli zangu manake, niko na shughuli.
Ski. Nipe 1 minute basi.
Usinisumbue, usinipigie simu.
Give me 1 minute please.
Usinipigie simu, niko busy, niko busy.
Saizi ndio uko busy, nilikuwa ukuje Jacaranda.
Usinipigie simu, unanifanyia mimi pranks mimi. Unajua mimi ni nani mimi?
Si ilikuwa ukuje ukule nini pesa zangu 3000.
Niko busy, niko busy.
Sasa ndio umekuwa busy.
Niko busy.
Lakini mbona uko hivyo Pato?
Kiaje?
Nikupe Sarah uongee na yeye, nimconnect kwa line.
Okay, acha nikwambie ukweli madam. Sarah ni mke wangu lakini ako Gulf, ako majuu. Tulizaa naye mtoto lakini aliacha na mtoto huku Kenya. Alienda ako majuu. Sasa ananitumia bado pesa ya matumizi na mtoto lakini alienda. Mimi simpendi, simpendi walai simpendi.
Anakutumianga pesa?
Ananitumia pesa ya matumizi tu ya mtoto lakini mimi simpendi.
Na umpendi, anakutumia pesa na unamuhanya, uko na wanawake wengine, si ndio?
Simpendi, simpendi. Simpendi.
So nimwambie haumpendi, acha kutumia pesa.
Madamu ilikuwa tukutana na wewe.
Okay, fanya hivi. Tutaongea siku ingine.
Usinipigie simu.
Sawa.
Nyinyi ndio watu kucheza watu akili nyinyi.
Guys, we. Acha niweke simu yangu hapa kwanza. Mbona vile kumeenda. So Sarah nitamtumia tu ya audio kwa sasa, sina otherwise kwa Sarah niliambia ako ready for anything cause amekuwa akisaidia huyu bwanake na mtoto. Imagine dem anafanya kazi Gulf, anasaidia bwanake. Ndio maana amesema hampendi. Amesema hampendi. Na huyu bwana ana job. Sarah ndo anawalipia bills zote, anawafanyia anything. So mimi hata sijui cha kusema, like I don't know, I just don't know. So guys, just comment. Hope Sarah, I think Sarah, she's a strong woman. Maybe atasoma hizo comments. Just guys, I beg you, si ni watu, si binadamu. Just comment there, ambia Sarah afanye nini. Just your comment, only your comment, your advice. Tuambie Sarah afanye nini. Because you know this girl anafanya kazi ni Saudi ama ni Qatar. Mimi ananiambia ni Gulf, sitaka kujua. But we, mbona vile kumeenda. Anyway, kama unataka tukufanyie hivyo kama kawaida, kama unataka kwa kamera ni sawa, but Sarah agreed akaniambia hana shida, tufanye tu kwa kamera pia hana shida. So guys, just subscribe, comment and share. Na mimi sina ubaya, me have just played my role vile nimetumwa na nimefanya, and I'll send this audio to Sarah just now aone vile bwanake amefanya. Sina maoni, just subscribe. I love you so much.